Kama una matatizo ya presha, mapigo haya ya moyo ni mfano yale utakayoyapata pindi utakapoendelea kutazama video hii usiku tena ukiwa mwenyewe. Matukio haya yanatisha. Kama unatazama video hii usiku tena ukiwa umezima taa, basi tunakupa sekunde 3 ukawashe taa yako. 3, 2, 1. Uko tayari? Sawa, twenzetu. Kama ndo mara kwanza kukutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo alikuwa nyakati za usiku barabarani. Mara ghafla akaona kulikuwa kuna jini ambalo lilikuwa limesimama barabarani. Mara ghafla baada ya muda likaanza kuelea angani. Did you see that jinn? Ebana, hicho ulichokiona ndio hicho kilichofanikiwa kurekodiwa na huyo kijana. Kijana huyu anasema kwamba siku hiyo alikuwa anatembea, mara ghafla akaona kulikuwa kuna jini ambalo lilikuwa limesimama eneo hilo, na ndipo akaona achukue simu yake aanze kurekodi. Cha ajabu, pindi alipokuwa anarekodi akaona jini lile lilianza kupaa angani, likawa linaelea na kisha likarudi tena chini pale pale, na kisha likapaa tena. Did you see that? Ebana, sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, halafu tunasubiri maoni yako hapo kwenye comment. Je, unafikiria imekuwaje? Je, kijana huyu amefanikiwa kunasa jini ama video hiyo imeeditiwa? Maana kwa upande wetu sisi tunaona video hiyo haijaeditiwa chochote. We leave it to you. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na CCTV camera ambayo ilikuwa imetegwa sebleni katika jumba hilo. Mara ghafla pindi ilipofika nyakati za usiku, katika hali ya sintofahamu, ikafanikiwa kunasa mzimu. Observe. Ebana, umeona kilichotokea? CCTV kamera ile ilifanikiwa kurekodi kivuli ambacho kilikuwa kinapanda katika ngazi zile. Mara baada ya muda mchache, kulikuwa kuna mtoto ambaye alikuwa anakuja eneo hilo. Mara ghafla akaona kwa mbele kama kulikuwa kuna kivuli hivi. Alipowasha taa, kivuli kile kikapotea, na alipozima kivuli kile kikasogea mbele yake. Alipowasha taa tena, kivuli kile kikapotea kwa mara nyingine.
Alipozima kivuli kile kikamvamia. Did you see? Ebana, kwa upande wako unahisi ni nini kilichoendelea hapa? Kwa wale wanaopinga kuwa matukio haya hayapo, basi na wapinge, lakini kwa jinsi tukio hili lilivyotokea, ebana, matukio haya yapo. Kwa bahati mbaya hatukujua ni nini kilichoendelea kwa ule mtoto, maana video hiyo iliishia hapo. Video hii ilifanikiwa kupostiwa na kijana mmoja kutokea huko India. Video hiyo ilionyesha kijana huyo alikuwa anaingia katika darasa moja, mara ghafla katika kona moja ya darasa hilo akaona kulikuwa kuna kiumbe ambaye alikuwa ametulia tuli. Tazama vizuri. Did you see that? Ebana, kwenye video hiyo ilisha kulikuwa kuna kiumbe wa ajabu ambaye alikuwa amesimama kwenye kona ya darasa hilo huku akiwa ametulia tuli. Cha ajabu, kiumbe yule alikuwa haendi mahali popote. Kijana huyo baada ya kutoka eneo hilo alienda akaposti video hiyo YouTube. Video hiyo ilipokea maoni mengi kutoka kwa watu walioitazama. Kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba video hiyo ni ya kweli na kuna wengine wao wakasema kwamba video hiyo ni fake. Je, kwa upande wako unahisi video hiyo ni fake ama ni ya kweli? Ebana, sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, halafu tunasubiri maoni yako hapo kwenye comment. Je, unahisi ni nini? Je, video hiyo ni ya kweli ama ni fake? Dondosha maoni yako hapo kwenye comment. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa ofisini. Katika ofisi hiyo kulikuwa kuna CCTV kamera nyingi sana. Mara ghafla zikaanza kunasa mambo ya ajabu yaliyokuwa yanaendelea kutokea katika ofisi hiyo nyakati za usiku wa manane.
Nafikiri utakuwa umejionea mwenyewe mambo hayo yaliyokuwa yanaendelea kutokea katika ofisi hiyo, lakini utasikia kuna baadhi ya watu wao wanasema kwamba mambo hayo hayapo, hivyo tuache kupotosha watu. Je, hivi ni kweli mambo hayo hayapo? Ama unaweza kutuambia, je, viti hivyo vilikuwa vinavutwa na nini? Je, vilikuwa vinavutwa na upepo ama ndo roho hizo ambazo zilikuwa zinatembea katika ofisi hiyo? Ebana, sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, halafu tunasubiri maoni yako. Unahisi ni nini kilichokuwa kinaendelea hapa? Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na CCTV camera ambayo ilikuwa imetegwa katika supermarket moja. Eneo hilo kulikuwa kuna kijana mmoja ambaye alikuwa anapanga panga vitu. Mara ghafla akaanza kuona vitu vile vinaanza kujisogeza vyenyewe. Kuna chochote ulichokigundua kwenye video hiyo? Ebana, kama umeona chochote basi tuambie hapo kwenye comment, lakini kwa wewe ambaye hujaona, ngoja tukuelekeze. Kijana huyo alikuwa anaendelea kupanga vitu, mara ghafla vitu vile ambavyo alikuwa anavipanga vikaanza kujiangusha vyenyewe. Kila akikiweka sehemu kinajiangusha chenyewe mpaka akaanza kuogopa. Kijana yule mara ya kwanza alidhani kwamba huenda ni upepo umeweza kusukuma vitu vile. Alipovipanga mara ghafla akaanza kuona tena vinaanza kujiangusha vyenyewe. Alipoanza kuona mauzauzale yanaanza kutokea kwa fujo, akaona aondoke eneo hilo. Did you see that? Ebana, kwa upande wako unafikiri nini? Je, vitu hivyo vilikuwa vinaangushwa na upepo ama kuna roho ambazo zilikuwa zinatembea eneo hilo? Maana kuna baadhi ya watu walisema kwamba huenda kijana yule alikuwa anapanga vitu vile vibaya na ndio maana vikawa vinajiangusha vyenyewe. Lakini kwa upande wetu, welebe toyo. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Matukio ya kutisha yako mengi sana, hayawezi kuisha leo wala kesho. Sasa kama ndo mara kwanza kutembelea katika channel hii, cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Ulikuwa nami Kelvin Said, tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.